Na Majei San Freeman. Hey. Hii mtaa imejaa mafisi na wachache ndio walinzi. Umekuja jiji juzi, basi nenda pole pole. Hii mtaa imejaa mafisi na wachache ndio walinzi. Umekuja jiji juzi, basi nenda pole pole. Hii dunia isimame, Freeman nishuke, kuna vile mimi na feel ni karibu pasuke, ifikie Kasodom na Gomora ilipuke. Hii mtaa imejaa mafisi jo, nimefika.
Ekelea.
Maria, hata salamu.
Salamu gani? Unataka salamu gani? Mwanzo pia unaelewa salamu?
Mimi nakusumbuanga wewe.
Ah, God, my God. Nataka pesa.
Pesa ya?
Shule zinafunguliwa, mtoto anahitaji school fees.
Si ulikataa kuleta mtoto wangu kwangu?
Sasa nakuletea kazi yenyewe hii hapa. At least hata mimi nakusaidia kidogo.
Kwa hivyo kwa sababu mimi sina pesa kama wewe, unataka kumaanisha sina haki ya kuishi na mtoto wangu?
Okay, ni sawa. What if nikuletee mtoto na hauwezi kumlea? Tuanzie hapo. Mwanzo ngoja ngoja.
Sikuwa nimekutumia pesa ukarudisha.
Mwanzo hata nashangaa na wewe. Ulisoma university, degree uko nayo. Jiangalie from juu to chini. Hii ni kazi gani? No, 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 no. Hii ni kazi gani? I don't understand.
Lazima uanze tu. You just have to say this.
Oh my goodness. Ah, mi sitaki story nyingi.
Sina tafuta pesa bwana. Sasa sina pesa.
Sasa hiyo yenye unatafuta nataka please.
Sasa sina pesa Maria.
Ah.
Lakini nilikuwa nimekutumia pesa ukafanya nini?
7,000. 7,000 inanunua nini?
Unajua ni watu wangapi wanaweza taka kutumia hiyo pesa?
Fees yenyewe ni 15,000. Okay, but is it not enough? Is it?
It might not be enough, but at least I'm trying to do something.
You are trying, but you can try more than that.
With this.
Ah, si wewe ndio ulijitakia?
Sikujitakia, ni job sijapata. Wewe ni nini unielewi?
Sasa kama utafuti utaipata wapi?
Nimetafuta, nimepeleka CV everywhere na hakuna mtu ananipatia job. That's why nilidecide kuanzisha kazi. At least niweze kurise now because I believe in the future nitakuwa na kazi mzuri.
Oh.
Sasa wewe unielewi, you just want things to be happening like microwave. Kitu ianze tu alafu ikue.
Aya, sasa zenye umetafuta leo nataka.
By the way, hata leo hakuna stima, tumekatiwa. So nafanya kazi manually na sijalipwa juu client hawezi akalipa kama sijadeliver.
Mimi sitaki story.
So bado
Sitaki story. Unajua mtoto wako ananichosha. Ama nikuletee mtoto wako ukae na yeye. Juu I'm even willing to travel. Sasa nataka ni sort out something and yet unasema huna do. Unataka nifanye?
Maria, naomba unisikilize. Okay. Nipe siku mbili.
Siku mbili tena.
Hii kiti inangoja ingine ziungane na ikishakuwa poa nitadeliver, alafu nitakutumia pesa. Kwa saa hii sina kakitu kwa sababu pesa yenye nilikuwa nayo nilinunua material yote.
Oh my goodness.
Naona bado tunaendelea kujenga na vitu hazija balance, lakini I'm very sure nikilipwa, trust me this time nitakutumia hata kama ni nusu.
Okay.
Siwezi afford 15,000 lakini at least naweza afford kitu.
So mtoto anakula nini leo na kesho?
Come on. Kwani mtoto anakula nini? Look at yourself. Alafu najiuliza mtoto anakula.
No, not about looking at myself. Si mtoto ni wako.
Okay, mlete kwangu akule kenye nakulaga.
Sasa unasema una do, nikimleta kwako atakula nini?
Kenye nakula, kwani mimi nimekufa?
Wewe kwani unakula nini?
Kenye nimekula kwa nyumba yangu nikipika atakula hiyo.
Ah, mtoto hawezi kula githeri surely. So
Si githeri ndo naweza nika afford. Kwani watoto wenye wanaishi kwa ghetto wanakulanga nini? Si wanakula hiyo githeri na wana grow. Umeona watoto ukipita hapo kwa njia, umeona wamekufa? Umeona watoto mahali wamepigwa chini?
unataka kulinganisha watoto huku kwa barabara na mtoto wangu?
Maria.
Okay, now come on, stop. Unafaa utafute kazi. Aim higher. Like this something you are doing right now is not giving up.
Because sasa kila time una complain you don't have money, and since you are working, what are you working for?
I'm working on something. Sitaki kuiunveil kabla haijamachua kwa sababu mara mingi nimekuwa nikisema vitu zangu kama hazijaiva zina flop.
Ah.
This time nataka kuwork tu in silence. We ngoja utaona.
I'm tired. Okay, it's fine. Wewe endelea kutafuta pesa.
Otherwise,
Hata kama zitakuja 5 years from now. It's okay.
so unaendeleaje? Lakini
Niko.
uko poa?
Mm-hmm.
I miss you.
You miss me?
Come on.
Ah, ah, stop, stop.
You know, we have a chat together.
Ah, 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 no, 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 no. Not about talking about the child, but talking about money. So if you don't have money, you got nothing to do. Yeah.
Okay then, if that's so, acha mimi nitafute pesa.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Wewe,
All the best. So with this. Bye.
bye.
Sophie, sasa nikuulize, last Friday ulipotelea wapi? Nilijaribu kukupigia, nikapitia kwa nyumba yako sikukupata. Hata the other members wa youth walikuwa wananiuliza rafiki yangu ameenda wapi.
Friday.
Eh, Friday. Si tulikuwa tuende youth choir practice.
Hata usinikumbushe hiyo siku kwanza, hata usinikumbushe. Venye kulienda.
Kwani kulienda aje?
Hata haina maana kukuambia juu.
What are friends for?
Hata si
Inafaa tu uniambie, kwani kuna shida?
haina maana, hata haina haja we kujua juu.
Just explain.
Haina haja.
What are friends for? Nilishangaa sana, nilikupigia simu mara, mara mingi sana na sikukupata.
Hiyo siku ba. Hiyo siku, yani, lakini yani, hii maisha yani, sijui inapendanga aje.
Kwani
Yani, hadi unajua mi, ushafikia mahali ukaanza kujiuliza kwani Mungu anasikianga maombi yako.
Mungu mwenyewe tunaomba huwa anasikia.
Yaani ukijua chenye ilinifanyikia hiyo siku.
Kulienda aje kwani?
Si nilikwambia nilikuwa fasting ya nikiomba nipate mtu ba.
Eh, I remember.
Wacha nikwambie nilipata. Na hiyo kupata ba.
Eh, mm.
Hata heri sikupata.
Eh, kwa nini tena?
Yaani si nilipata kuna boy fulani nilipata carpenter. Sasa akaniambia tuende outing.
Okay. Mm.
Tukaenda tukaenda tukajieka tu mahali.
Yes.
Akaanza sasa kunipatia story sasa.
Mm.
Akaanza kunielezea venye ananipenda, venye sijui nini.
Mm.
Ati wakati tu tunakaa hapo tu tumetulia, anaendelea tu kunipatia tu maneno mazuri mazuri.
Mm.
Si kidemu kingine kikatokea na huko ba. Kikaanza kumuita Baba Deno.
Eh, unataka kumaanisha huyo mzee ako na bibi?
Alimuita hivyo, mi sijui, alimuita Baba Deno.
Na wewe uliona aje reaction yake?
Ah, alikuwa mtough, alikuwa mwashi mbaya sana.
Mm.
Nikaangalia hivi nikaona, kweli. Sasa mtu nilikuwa nafikiria nimepata, ni huyo ameitwa mzee wa watu.
Mm. Mm. Sasa huyo dem mwenye alikuja akimuita baba Deno, wewe ulimuona aje?
Nikaamua,
Ni kama bibi yake ama ni mtu anataka kukuharibia?
wa venye alikuwa, amekasirika, ni kama hata kama si bibi yake ni mtu wake.
Mm.
Ni sasa kama mtu amekuja amemuita Baba Deno, which means anamjua.
Lakini unajua kama unataka kitu mzuri, wewe uliona aje huyo jamaa? Anakufaa ama hakufai?
Si mzee mbaya, ako poa.
Mm.
Mi niliona tu ako poa, ako sawa kabisa.
Mnaweza rai? Sasa itabidi Joy urudi tena, ama kama unataka nitakupeleka mimi mwenyewe kwa huyo jamaa wako. Unajua kitu kizuri lazima ukitafute wewe. Lazima utafute kitu.
Na huyo, na tukipatana tena na huyo demu hapo tena.
Wewe uliona? I'll be there. What are friends for, my dear? Nitakuwa hapo.
Uko serious?
Nitakuwa hapo. Nitakuwa hapo. Nitakupeleka mimi.
So unaniambia ni
Hakuna mtu atakushika nikiwa hapo. Si unanijua tu vizuri. Hapo kwanza Ukristo tutaweka tu chini, alafu sasa tuingie.
Sawa basi, nipeleke. Lakini ukweli huyo mjamaa, kuna venye ananichanganya bana.
Hebu tuende. Mm. Mm. Hebu tuende nikupeleke. Hapo hapo. Nitakuwa tu nimesimama hapo, wewe ngoja. Ya kweli.
Hata yake.
Mm. Ni hapa. Basi tuingie basi.
Mambo.
Poa.
Naona uko kazi.
Yeah, ni kazi hapa. Stima ndo zimeenda tu manze hapa leo tumepiga mano.
Ai, pole.
Asante leo.
Aya, na sisi tumeona tu tukupitie tukujulie hali.
Yes.
Tujue uko aje.
Okay, mimi niko poa.
Ehe.
Yeah, it's been a while lakini tunapambana.
Mhm.
Yeah, it's been a while. Uko poa?
Uko sawa kabisa.
Yeah. Niambie.
Si tumeona tu tupitie hapa tukusalimie nikiona huyu best yangu.
Sasa.
Poa. Pleasure to meet you.
Naitwa Mambo.
Naitwa Tasha.
Okay, Tasha. By the way, sorry for the other day. Vitu zili happen too fast. So,
Lakini kila kitu uko sawa ama? Najua uliniacha kwenye njia panda hata sikujielewa nilibaki wapi.
about that, you sahi niko job. I was thinking maybe nikualike for a date. Labda unaweza nitembelea kwangu, uje unisalimie.
Ah? Kwako.
Yeah, what's wrong with that? Si sisi ni watu wazima, we can talk.
Sasa mimi mambo nikuje kwako kwa nyumba yako?
Yeah, kwa nyumba yangu, kuna shida gani?
Aje sasa.
Kwa nini usikuje kwa nyumba yangu? What's wrong with nyumba yangu? Kwani hujasikia naishi?
Mi sasa mi niingie kwa nyumba yako tukiwa wawili na hujanioa. Mi nitaingia kwa nyumba yako tukiwa wawili wakati utanioa. Si sahi, sasa tutaingia aje?
Sasa nini unafikiri inaweza kufanyia ukikuja kwangu?
Kwanza pasta yetu anasemanga hufai kuingia kwa nyumba ya mwanaume kama hajakuoa.
Piga story. Anyway, kama haiwezekani, then maybe naweza nikakualika Sato, sijui unafanya nini after job? Masaa ya saa 8, maybe naweza nikakualika tukaenda kwa restaurant, tukakaa chini tukaongea, kama hapo ndo utafeel uko comfortable. That is kama unafikiria kuna kitu naweza nikakufanyia ukikuja kwa nyumba yangu.
Ah, hapo nje iko sawa.
Hapo nje iko sawa.
Eh, hapo nje iko sawa.
Okay, kuna restaurant fulani inaitwa Hola. Sijui kama unaweza mind kukuja, tupatane hapo and then we can see, tunaweza ongea tuone kama tutaweza kuelewana.
As long as ni mahali open, mi sina shida nayo.
Yeah.
Shida sasa ni kuniambia niende mahali tukue wawili, hiyo siwezi.
Sasa unafikiri naweza kufanyia nini kwa nyumba?
No. We mi pasta yetu alisema hufai kuingia, so siwezi.
Pasta, pasta, pasta.
Siwezi.
Anyway, ni sawa.
Ngoja, ngoja ukinioa nitakuwa sawa na hiyo.
Okay. Tutaangalia, tutaongea mambo ya date. Tuongea. Meantime, nilikuwa nataka tu tuget kujuana. Ni make kujua better, nione kama labda tunaweza tukafind. Kama itawezekana, nitashukuru. So, since niko na job mob na nahitaji kudeliver in time, si tuseme basi ni Sato.
Sawa basi.
Hola Restaurant it is. Si basi sasa since tumedecide ni Sato, si tunaweza tutapatana kwa restaurant. Yeah.
No.
Okay. Kwa sasa si tutaongea basi.
Sawa. Bye.
Mi nabaki kazi, tutabonga. Na wakati mwema.
Ya muda.
Hey.
Yaani
What?
naona umepata eh?
Ah. Pata nipata nini sasa?
Kwani mambo yako aje bana? Naona umepata kademu kienyeji eh? Ka Kristo tena eh? Ako kanakupenda walai. Unaenaje?
Basically siko very sure.
Ako kanakujua kweli? Kanakujua venye uko mgumu kama mawe yani wenyewe. Mademu anakuja hapa anakupenda lakini wewe mwenyewe eh?
Shida yako ni hiyo ujinga yako. Sasa wewe kazi yako saa yote ni kufikiria tu mtu anapendwa, anapendwa, anapendwa. Wananipenda wanipatie nini na hakuna kitu wananipea. Nikuja kuniletea stress hapa.
Oh.
Wewe uliona kale kengine kalikuja hapa kananiambia kanataka pesa ya mtoto ya school fees. Eti nilituma 7,000 kakaniuliza hiyo ni pesa, hiyo ni pesa.
Oh.
Sasa hiyo
Okay man, sasa unasema aje? Harusi tunayo ama hatuna?
harusi tena. Buda, wewe unasema harusi ni kitenge unajua kuvaa ama ni suti? Juu saa yote nakuonaga tu na maapron na majins. Ni harusi gani hiyo?
Hapo wewe, mambo wewe nakwambia unijuangi vizuri. Mimi naweza piga luku, naweza ingia kwa kitenge, nikae kama wale wazee wa Nigeria.
Eh? Eh?
Nakwambia walai.
Ah.
Naweza ingia kwa kitenge nikae kama wale wazee wa Nigeria. Hivi nimepiga luku.
Wewe upige uvae kitenge.
Si unaonanga wazee venye wanapiga luku? Ha?
Okay. Haya ni mambo mapya kwangu.
Eh.
Kwa sababu sasa sijaitarajia kama wewe ni mtu unaweza vaa hata
Sasa shida yangu marafiki zangu wote ni vile tu wanawanga na kwa giza. Sasa hakuna place naweza vaa hiyo kitenge. Wote ni majabansi tu.
Oh, ujinga, kwani ni lazima uvae kitenge kwa harusi?
Eh.
Oh, the idea ni kitenge ni juu. Najua nilikuwa sikuelewi. Idea yako ni unaweza piga kitenge vizuri kwa sababu unakuja kwa harusi.
Za kwani siku harusi tunafanga unakuwa tumeingia kwa kitenge yani jameni.
Sio? Okay.
Naona mzee ako hivi.
Sasa nafikiri ukitaka harusi wewe uoe. Tukuje kwa harusi yako. Mimi nivae kitenge kwa sababu nitapima kitenge, hata ukitaka nitapima suti. Tukule pilau yako, wewe uendelee kuteswa na ndoa. Mimi mambo ya watoto, mambo ya mabibi sitaki. Uliona dem, kuna kaka dem kangu kalikuja? Nikatajiri, kana take care.
Sasa unajua hata jana kuna demu alikuja hapa mazee, alikuwa amekuja Shuraga na alikutamani ile baya. Sasa shida yako ni kuwa uelewi tu. Wewe tu ni kama ng'ombe tu bana. Sasa ni nini bana? Acha ufala.
Sasa nichukue dem, kazi ndiyo hii.
Chukua demu. Chukua demu.
Kanyumba ni kale kangu naishi, kama bati. Sina, nitachukua dem nimfanyie nini? Najua saa ingine hata nyinyi kama muelewi. Anyway, I was thinking naweza nikasettle maybe, lakini nitaangalia.
Yeah man. Usiniangushe man. Usiniangushe man.
Sitakuangusha.
Cheza kaa wewe. Cheza kaa wewe.
Actually
Cheza kaa wewe.
anyway, tuko na job mingi ya kufanya bwana. Hii mambo ya wanawake tutaongea baadaye.
Sawa. Juu unaona?
By the way, kamenipea date kala kadem kalikuja hapa kameniambia tunaweza kutana kwa nini, kwa hoteli, sijui ya hoteli ya hall.
Si nimekwambia cheza kaa wewe bana. Usiniangushe man, ni nini?
Angalia uzito bro.
Sawa. Sasa
Yeah. Sasa ile job tulikuwa tumalize, rada ni gani? Niliona kitanda umekata hapa, hujaweka hizi mbao za kando.
si nakwambia tu stima zishaenda bana. Walai.
Yeah, stima zimeenda lakini sasa singeweza piga randa, si ndio hii?
Sasa
Kwani randa ni ya kufanyia kazi gani? Si ni ya kupiga. Sasa hii kazi tumepewa hatuwezi lipwa kama hatujafanya.
wa
Unajua very well that hiyo kitu tumeongea. Huyu msee haezi toa shilingi yake kama hii job imeisha.
sasa enyewe naelewa, lakini sasa tufanye hivi juu hiyo stima imeenda na tungefanya mambo kuwa simple. Acha nitoke, we nipigie tu stima zifike.
Okay.
Usinishtue. Si ni sawa?
Sasa mimi nibaki hapa nichape chape job. Wewe tutabonga.
Sawa.
Pamoja mkuu.
Haya.
Safi tu.
Sophie, hebu tukae hapa chini juu kuna mambo sikuelewi vizuri, unielezee.
Yes. Mambo ya
Yako na huyo mtu wako mambo. Hebu kwanza keti hapa wewe, keti chini unielezee hiyo mambo.
sasa nini hiyo Aha, hebu niambie sasa Tasha, hiyo vizuri unieleze.
Sasa wewe unashindianga kuomba, tumetoka kwa mambo, sijaona hata unaepa kumpea hug. Wewe unataka aje wewe?
Ati nimpee hug?
Si ndio?
Mimi?
Ulikuwa unaomba nini sasa?
Mimi nimpe
Wewe unashangaza tu sana. Watu wanataka wanaume wa kuona, wewe huwezi hata kupea mwanaume hug.
aji sasa? Sasa nitampea aje? Hebu nikuulize.
Si unampea tu hug.
Aji.
No wonder Joy tu alikuja kukufanyia ile mambo.
Sasa mimi nipee mambo. Kwanza nikwambie, pasta wetu anasemanga kama hujaoleka na mtu yani amfai kunguzana, unaona?
Eh.
Amfai kunguzana.
Ah.
Sasa hiyo si ni tabia mbaya? Sawa aji.
Sasa wewe mambo ya pasta inaingiliana wapi na mambo ya dunia? Ulikuwa una fast na kusaidia kufast kila siku kila siku, mwanaume ndio huyu, alafu sasa unamkataa.
Mimi najua hivi, kama mambo ameletwa na Mungu, atatunzwa na Mungu kwangu. Lakini si ati mtu juu ananitaka na bado hajanioa ati nimpe yangu. Sasa Mungu atanichukulia aji?
Hug kwani ni mbaya? Hapana. Hug kwani hata Adamu na Hawa si waliumbwa tu na Mungu?
Si sasa lakini hajanioa. Ai, mimi siwezi fanya mambo kama hayo.
Hapana, hug si mbaya.
Siwezi.
Hug si mbaya. Sophie, Sophie, wache hiyo mambo. Hug si mbaya.
Mi siwezi.
Sasa wewe ukizubaa zubaa Joy atamchukua tu na utakaa bure.
Mambo ni wangu.
Hawezi kuwa wako kama unamkataza tu wako na vile tu ni mwansa.
Sina kwambia mambo ni wangu. Mimi najua hawezi nyakuliwa na mtu.
Sasa shida yako Joy ni pasta pasta kila siku.
Na sasa, hebu nikuulize, si mimi nilienda kwa pasta nikamwambia nisaidie kuomba, nipate mtu mzuri. Na si pasta amenisaidia kuomba, nikapata mtu. Sasa unataka sasa niache kusema pasta?
Nakwambia hivyo ndio mambo atakutoka, sikudanganyi. Hivyo ndio mambo atakutoka, sikudanganyi.
Hata nitoka. Mimi siwezi toka hapa niende Katoroni niombe 5 days nikiwa nimefunga na Mungu aniletee mambo na mambo anitoke. Kilichotoka mbinguni kitatunzwa na mbingu. Mimi najua hivyo. Pasta atanisaidia kuomba.
Nani amekwambia mambo ya pasta yako na boma yake? We ni wajibu wako utafute boma yako.
Sawa. Nakwambia hivi, wacha nikwambie. Tafadhali, ukitaka sasa tukosane, kama huo ndio urafiki, mi aki beta tuachane. Juu sasa unaniambia aje niachane?
Mi hata tu niko tayari tena nikurudishe kwa mambo, mumusofu hizi mambo.
Hapana. Tutasolve, lakini hiyo mambo ya kuniambia ati niachane na pasta, my dear, no.
Sasa utaenda kwake juu amekwambia uende kwake. Utaenda wapi? Au unataka kwenda date open?
Kwani naweza ingia kwa nyumba ya mambo? Sasa aji. Sasa nitaingia kwa nyumba ya mwanaume aji?
Surely, surely Sophie, mi nitakufanyia nini? Surely.
Mi siwezi ingia kwa nyumba ya mwanaume kama hajanioa.
Si nitakupeleka basi mpaka kwake. Muongee. Sasa mtaongea lini?
Tuongee aji. Pasta anasemanga kama hujaoleka na mtu hufai kuingia mahali ambapo mko wawili ama kwa nyumba. Kama ni date atanipeleka kwa hoteli mahali kila mtu anaona, mahali haezi hata nikaribia, tukae chini aniambie chenye anataka. Kama sio hivyo mi siwezi.
Sasa nataka unisikilize Joy. Unaona mambo ya religion? Kwanza toa kabisa, aingiani, haikuja hapa mambo ya pastor ako na boma yake. Wacha nikwambie.
Wakati sikuwa nimeomba, wakati sikuwa nimeambia pasta, nilikuwa nimempata.
Sikatai umempata. Lakini sasa unaingiza tu pastor mahali hafai kuwa. Wacha nikwambie tu kweli. Unaingiza tu pastor mahali hafai kuwa.
Wacha nikwambie. Kwanza wacha nikwambie kitu moja. Kama unataka ukuwe rafiki yangu, mambo yangu mimi na pasta usiwahi, yani usipigane na hiyo mambo.
Sasa pastor hawezi kuoa, shida yake ni kushindia kukuita mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Usiongelele pasta mabaya, wacha nikwambie. Unjue ni mtumishi wa Mungu na amemwagiwa mafuta.
Sikatai, sikatai.
Sauti yake ni sauti ya Mungu. So mimi akiniambia kitu ni kama ni Mungu ameniambia.
Sikatai. Sasa kila siku atashindia kukuita mtoto wangu, mtoto wangu, usifanye hivi, mtoto wangu, mtoto.
Ndio ananisaidia kwa maombi.
Wacha nikwambie hivyo ndio utabaki.
Mimi najua siwezi baki.
Wanawake wataenda na mambo hivyo ndio ataenda, sikudanganyi.
Haezi enda, ni wangu.
Ataenda hivyo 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 hivyo, utabaki peke yako.
Haezi. Wacha nikwambie.
Enda wewe endeleanga tu kuita huyo pastor baba, baba.
Wewe ni rafiki yangu ama wewe ni mnafiki?
Mi rafiki yako na ndio maana nakwambia kama rafiki.
Wewe si rafiki yangu, wewe ni mnafiki wewe.
Nakwambia kama rafiki.
Uko unaniongelesha
Nakwambia kama rafiki. Sasa unaenda wapi? Simama hapa tu usikize.
Hapana, hapana.
Nakwambia tu kama rafiki.
Niaje unashinda hapa kuongea mambo ya pasta?
Utanisikiza ama ukose kunisikiza?
Niaje, niaje, niaje.
Hapana, utanisikiza kwanza.
Huyo ni yeye amenitoa mahali, amenitoa, amenifikisha Hapana.
Na siku moja utakuja kusema Tasha aliniambia. Utakuja kuniambia Tasha aliniambia.
Hapana. Wewe si rafiki yangu.
Langu tu jicho, langu tu jicho. Si umekataa kusikiza ushauri wangu?
Wewe si rafiki yangu. Hapana, wewe si rafiki yangu.
Langu tu jicho. Chukua bagi yako uende basi. Tutapatana hiyo siku ingine.
Marafiki wengine ni wanafiki sana.
Hakuna.
Mambo mambo. Mi ndio mambo.